Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ex wa Mama Dangote Uncle Shamte ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza baada tu ya kuona Mama Dangote tayari ameanza kujiachia na mpenzi wake mpya kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia sasa hivi Mama Dangote hataki stress, ameamua kuwa na mtoto mdogo kabisa. Ni kijana ambaye tunaweza kusema Mama Dangote ana uwezo wa kumzaa, lakini tayari huyo kijana ameweza kupachungulia pale alipotoka, jambo ambalo kimaadili sio lizuri, lakini pia familia nzima ya Mama Dangote kuanzia Diamond, Ricardo Momo na wanafamilia wote wameweza kupinga swala hilo, lakini Mama Dangote haoni asikii kwa huyo kijana, jambo ambalo linatupelekea tukumbuke maneno ya Uncle Shamte ambayo aliweza kuyazungumza kipindi anaachana na Mama Dangote na kudai kwamba Mama Dangote alikuwa na tabia ya kutembea na vitoto vidogo. Jambo hilo limepelekea tuweze kuliamini siku ya leo, na kwa mara nyingine tena Uncle Shamte ameamua kuzungumza kile kitu ambacho aliwahi kukizungumza nyuma, lakini pia kukazia ni kitu gani ambacho anakifahamu kuhusiana na huyu kijana ambaye sasa hivi yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Mama Dangote. Ukiangalia Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote walikuwa wanapendezana kiukweli. Twende mbele turudi nyuma, walikuwa wanapendezana sana, na ukimwangalia Uncle Shamte ni mtu mzima, sio kama haka ka kijana kadogo ambacho kanajisifia kwamba anapewa hela, amenunuliwa nyumba, amenunuliwa gari. Jambo kama hilo ni kitu cha kujisifia mitandaoni kweli, mtoto wa kiume. Ukimwangalia Uncle Shamte alikuwa ni mtu mzima, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika katika familia nzima ya msanii Diamond. Kuanzia Diamond na wanafamilia wote walikuwa wanamheshimu sana Uncle Shamte kwa sababu alikuwa anaonekana ni mzee ambaye ana busara, ni mzee ambaye alikuwa ameendana sana na Mama Dangote. Lakini ukimwangalia huyu kijana wa sasa hivi, Mama Dangote tunaweza kusema ameangukia pua. Yani kiufupi Mama Dangote kwa huyu kijana ni kwamba vile anaenda kupoteza muda na muda wake utapotea, alafu baadaye ataanza kulia mitandaoni kwamba hakuna mapenzi ya dhati, hakuna mapenzi ya dhati, kumbe ametafuta mwanaume ambaye sio taipu yake. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba huyu kijana anadai Mama Dangote ndiye ambaye amemtafuta, Mama Dangote ndiye ambaye amemDM ili mradi waweze kuwa na mahusiano. Sasa Uncle Shamte siku ya leo ameweza kuzungumza jambo jipya kabisa kuhusiana na huyu kijana. Kwanza kabisa amedai yeye wala hajashtuka kuona Mama Dangote amemtambulisha huyu kijana mitandaoni baada tu ya Mange Kimambi kuvijisha picha, kwa sababu Uncle Shamte anakuambia huyu kijana anamfahamu muda mrefu sana. Kipindi wakiwa na mahusiano na Mama Dangote, kuna namna fulani hivi Mama Dangote alianza kubadilika ghafla. Kumbe ndo kama hivi alianza kutafuta vijana wadogo wadogo ili mradi waweze kuwa na mahusiano ya kimapenzi kwa siri sana. Uncle Shamte anakuambia kuna siku walikuwa wamelala usiku pamoja na Mama Dangote. Sasa kuna simu ikawa imepigwa sana. Yaani hiyo simu ikawa inaita kwa asilimia kubwa sana. Akawa anamwambia mwenzake, mbona upokei simu? Mama Dangote anasema nitapokea tu au nitampigia asubuhi asitusumbue, mambo kama hayo. Uncle Shamte anakuambia kile kitu yeye kilimuumiza. Aliona huenda kuna kitu ambacho mimi nafichwa. Kwa nini huyu mtu hataki kupokea simu? Uncle Shamte anakuambia akavizia, baadaye akafuatilia ile namba katika simu ya Mama Dangote kuangalia hivi ni kijana tu mdogo aliwasiliana naye, baadaye akamwambia naomba tukutane, mambo kama haya, tuzungumze kama wanaume. Na yule kijana kweli hakuwa na hofu yoyote, walikutana na Uncle Shamte na Uncle Shamte akamwambia naomba uachane na mke wangu, lakini yule kijana hakusikia kwa sababu ya pesa ambazo Mama Dangote amekuwa akimpatia. Sasa Uncle Shamte anakuambia imekuwa ni tabia ya kujiendeleza kwa Mama Dangote na huyu kijana. Sasa anajiuliza huyu kijana amempatia nini Mama Dangote mpaka Mama Dangote hawe haoni, asikii, wala akawa hanisikilizi tena, akawa haniheshimu, mambo kama hayo. Uncle Shamte kumbe amepitia mambo mengi sana katika ndoa yake, amepitia vitu vingi sana kwa Mama Dangote, kumbe alikuwa ameviweka moyoni, lakini sasa hivi ameamua kuvimwaga, ameamua kila mtu aweze kujua kwa sababu sio siri tena. Yeye ashachana na Mama Dangote, Mama Dangote ameamua kuwa na kijana mdogo, basi maisha mengine yaweze kuendelea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.